Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulillahi alkarim. Naam, leo tumekuja katika mashindano ya Qur'ani mengine hapa DYCCC Chang'ombe, na naenda kuwahoji ndugu zetu katika iman. Karibu sana. Sone aibu sasa, geuka huku.
Samahani, mimi usinirekodi.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Unaitwa nani?
Rauhia.
Rauhia. Tunataka tujibie maswali mawili eti. Mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaitwa nani?
Amina.
Na baba yake?
Abdullah.
Abdullah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Dada bwana yeye anaona aibu. Sawa. Dada anaona aibu. Haya, wewe tunakupa hii utafuturu baadaye, sawa? Haya. Asalamu alaykum. Jibu kwanza salamu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwema.
Kwema kwema. Tunataka tukuulize dadangu, kwanza unaitwa nani?
Mwanaisha Omar.
Mashaallah. Katika Qur'ani, sawa, tumefundishwa mambo mengi, lakini sisi tutaka tufahamu sunna mbili za swala zinazopatikana nje ya swala.
Sizifahamu.
Hujazifahamu eh? Haya, asante. Wazee protocol. Asalamu alaykum. Kwema mashehe. Unaitwa nani shehe wangu?
Shehe naitwa Mahmud.
Mahmud eh?
Naam.
Naam shehe wangu, eti sunanu salati kabla dukhuli fiha. Sunna mbili zinazopatikana kabla ya kuingia ndani ya swala ndio nataka tufahamu zipi hizo?
Sunna mbili
za swala zinazopatikana nje ya swala.
Nafikiri labda kutia nia. Nia. Si? Maybe na kuchukua udhu.
Nia ni faradhi na udhu pia ni sharti, sawa?
Naam.
Huwezi kuswali bila udhu, huwezi kuswali bila nia. Sawa, shehe njoo msaidie shehe wangu.
Kuvua jezi.
Ah, kuvua jezi sio tabu, sisi nataka wewe. Tunaitwa nani shehe wangu?
Othman Hassan.
Sawa sawa, msaidie sasa sunna mbili za swala zinazopatikana kabla ya kuingia ndani ya swala.
Kwanza ni tahiyatul masjid. Lakini ya pili ni rakaa mbili kabla ya swala. Kablia.
Ah, basi wote mmekosa mashehe zangu, sawa? Anajua tumuulize dada huyu hapa. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Zuhura.
Mashaallah. Tutaka tufahamu, wasaidie makaka zetu pale. Sunanu swalati kabla dukhuli fiha. Yaani sunna mbili za swala zinazopatikana kabla ya kuingia ndani ya swala. Haujazifahamu? Haya, asante. Dada, mbona tukimbia? Shehe, kwema bwana. Shehe wangu, tunataka tufahamu, tusaidie sunna mbili za swala ya faradhi kabla ya kuingia katika swala. Sunanu swalati kabla dukhuli fiha. Sunna mbili za swala ya faradhi ambazo zinapatikana nje ya swala.
Sawa.
Naam.
Hapo inakuwa ni sunna mbili kwa tatu.
Vipi yani?
Sunna ya kwanza ni tahiyatul masjid.
Ndio.
Ambayo tahiyatul masjid kuna sunna pia inaitwa sunnatul wudhui. Sunnatul wudhui ma'a tahiyatul masjid. Hiyo inakuwa ni sunna mbili kwa moja. Alafu sunna nyingine kabla ya swala ni qabliya.
Qablia.
Qabliya. Nazozijua mimi kwa ufahamu wangu ni hivyo.
Haya, Sheikh. Oi,
Sipendelee.
Upendelee sina, nataka tukusaidie. Basi shehe wangu ni adhana na iqama.
Adhana na iqama.
Hizi ni sunna za swala ambazo Udhu unaweza ukachukua afu usiwe na haja ya kuswali.
Sunna. Ndio.
Sawa? Shukrani sana.
Haya.
Haya. Asante pia. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Salam.
Unasoma madrasa gani?
An-Nujum.
An-Nujumu. Leo na wewe ulishiriki kwenye mashindano ya Qur'ani kusoma au kushiriki? Wewe umehifadhi juzuu ngapi?
10.
Juzuu 10. Haya. Suratul Ikhlas unaijua? Isome mwanzo mpaka mwisho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashallah. Leo umefunga? Leo hujafunga eh? Haya. Kuja tukupe 1000 alafu ukifika muda wa baadaye ndio uitumie, sawa eh? Japo hujafunga, umesikia?
Ngoja. Sogea kwanza tumpe zawadi yake. Haya. Nyinyi wote wanafunzi wa Nujumu eh?
Ndio.
Wewe una miaka mingapi?
11.
11. Umehifadhi juzuu ngapi?
10.
10. Wasiojua shule yenu sasa waambie inapatikana wapi?
Tandika.
Tandika eh? Haya, eti Mtume alipata utume akiwa na miaka mingapi?
40.
40. Wewe leo umefunga? Wewe tunakupa zawadi yako, sawa eh? Tunakupa zawadi ya nini wewe? Tunakupa zawadi ya tende, ikifika baadaye utafuturu, sawa eh? Haya. Wema. Haya, tunaanza na wewe, unaitwa nani?
Abdurrahim Kapesa.
Abdurrahim Haya, tutajie mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake walikuwa wanaitwa kina nani?
Kapesa. Sijui.
Nyamazeni kwanza. Wajui?
Eh,
Haya, wewe unacheka, njoo. Unaitwa nani?
Imani Ali Muhammad.
Imani Ali Muhammad. Shabani. Haya, mama yake Mtume na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiitwa kina nani? Sasa mbona unamcheka mwenzio na wewe hujui? Hem, njoo dada umsaidie. Haya, ngoja sasa, wewe una swali lako lingine, sawa? Sawa eh? Una juzuu ngapi?
Mimi 7.
Una juzuu 7. Eti nun sakin ikikutana na mim kuna hukumu gani?
Tena.
Nun sakin au tanwin ikikutana na mim kuna hukumu gani?
Ikhfa.
Hebu msaidie shehe wangu.
Ikhfa.
Wote ikhfau. Idgham gani?
Rudia swali. Rudia swali.
Mim sakin, nun yenye sakin ikikutana na mim kuna hukumu gani?
Nakis.
Umekosa. Sasa tunakuuliza swali la mwanzo. Mama yake Mtume na baba yake Mtume walikuwa wakiitwa kina nani?
Wazazi.
Kwa nyinyi wote hapa mama yake Mtume hamjui anaitwa nani? Anaitwa nani?
Amina.
Na baba yake?
Bin Abdullah. Bin Abdullah.
Na baba yake Mtume?
Baba yake Mtume.
Eh.
Abdullah.
Sasa mbona nikukuuliza mmoja mmoja muwezi, kwa pamoja mnajibu eh? Au mmoja ni nguvu, tengano ni udhaifu?
Ndio.
Haya.